Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetoa wito kwa wanasiasa nchini kuelimisha wananchi kujitokeza katika zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura, huku ikionya kutoingilia majukumu ya tume hiyo. Wito huo umetolewa na mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Jaji Yasina Omari mkoani Manyara katika mkutano kati ya tume hiyo na wadau kuhusiana na zoezi hilo, ambapo tume hiyo inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 157,958 katika mkoa wa Manyara kati ya wapiga kura wapya 5,586,433 wanaotarajiwa kuandikishwa na tume hiyo nchi nzima. Kwa mkoa wa Manyara, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linatarajia kuanza tarehe 4 mwezi Septemba ya mwaka 2024 hadi tarehe 10 mwezi wa 9 ya mwaka 2024 kwa awamu ya kwanza, ikianza na halmashauri tano: Mbulu mji, Mbulu vijijini, Hanang, Babati vijijini pamoja na Babati mjini. Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi naitwa Hosea, hii ni Global TV. Karibu kwa taarifa hii.
Napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Aidha, ni vyema mkatumia sheria zilizopo kuwasilisha kwa tume changamoto zitakazojitokeza. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji.
Tunakwenda mbali, hapo ndo pa msingi zaidi. Tunaandikisha pia watakaotimiza umri wa miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wale waliozaliwa mwaka 2007 Oktoba, zoezi hili linawahusu. Wasije wakasubiri kwamba kuna wakati mwingine tena yakaja malalamiko, mimi nina umri wa miaka 18 mwakani, lakini hakupata nafasi ya kuandikishwa. Hapo ninatamani tupaelewe vizuri na tusaidiane katika hilo. Aliyetimiza umri wa miaka 18, mwenye zaidi ya miaka 18 na atakayetimiza umri huo siku ya uchaguzi mkuu, zoezi hili linamhusu. Sasa huo ndio msingi mkubwa wa zoezi hili ambalo tunakwenda kulifanya.
Tangazo lililotolewa, mimi nafikiri kwamba kuna baadhi ya wenzetu labda wanataka muda wote wawepo kituoni, muda wote wao wanazurura vituoni. Hilo sio zoezi. Sisi zoezi letu ni kuweka wakala, wakala anakiwakilisha chama, na baada ya hapo basi tunasubiri tume utaratibu wake, na sio kulala pale kuchukua viti, meza, mikeka muda wote wapo kituoni. Hapana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.